Amkeni guys, very very good news about
And our ambassador in Saudi Arabia have confirmed that that request has since been honored. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe. But also
Stephen Munyakho. We, this guy alikuwa na kesi kama ya Margaret Nduta last year mwezi wa 5, I hope mnakumbuka, and akahukumiwa kinyongo kule Saudi Arabia. This guy alishikangwa ama alifungwa from 2011. Alikuwa ameua raia wa kutoka Yemen, walikuwa wanafanya na yeye kazi. So after kufungwa alikesi mpaka akahukumiwa kinyongo. Last year mwezi wa 5 ndio alikuwa anafaa anyongwe. And our government pia ikajua, cause ili trend, kila mtu alijua hii Kenya, hata mimi nilijua, nimepost, niko na video zake in this channel ziko za last year. So venye alihukumiwa kinyongo, ile familia ya ule Muyemen, kuna kuangana nini mbili. Unaona Saudi Arabia, kama familia ya mtu mwenye umeua itataka kukuforgive, serikali haina shida, lakini wakikataa kukuforgive, that means lazima utanyongwa. Alafu sasa hakuna kuforgive like utoke hivyo, ni upewe ile forgiveness, they forgive you, lakini kuna pesa zenye unatoa. So ile familia ya ule jamaa wa kutoka Yemen mwenye alikufa waliitisha $1 million. In that time it was equivalent to 150 million Kenyan shillings. 150 Kenyan million shillings. Okay? So watu wakajaribu kuchanga, watu wangu. Watu wakajaribu kuchanga. Pesa itapatikana. Itapatikana. Kwanza wewe unasikia ni 150 million. Unasema hiyo haiwezi patikana. Itapatikana wapi Kenya ya Kasongo? Si ndio tulikuwa tunasema itapatikana wapi? So watu wakakuwa wakisema like no, hizo pesa haziwezi patikana. And our government in that time pia they couldn't afford. So wakaomba hiyo kinyongo kama wanaweza iweka for 1 year. Okay? Alafu serikali ikuwa at least wameongea na serikali ya Saudi Arabia na pia na familia, ndio kuonekane kama itawezekana hizo pesa zitolewe. And guys, here we are after 1 year. Some months zimebaki because ilikuwa May, saizi tuko March, okay? So kuna this man anaitwa Hassan Omar, okay? Leo president alikuwa iftar ya Muslim, okay, wakijifungua. So Hassan Omar akiongea pale mbele akasema kuwa there is a Secretary General of the World League Muslim, Dr. Isa. Akasema kuwa Dr. Isa ndiye alikuwa requested by the president aende kule Saudi Arabia aongee ama aombe. After 1 year Kenya, wa Kenya ama Kenyan government itakuwa imejipanga kuona wameokoa ule mwanaume ama ule raia wa Kenya ndio asinyongwe kule Saudi Arabia. Guys, kinyongo si kitu rahisi. Don't think like kusema ati kunyongwa ni kitu rahisi. I think ni poa vyenye Kenya ilifanya hivyo cause Hassan Omar amesema kuwa the government paid 150 million Kenya shillings. That is $1 million. $1 million ndio zililipiwa Stephen Munyakho. And now guys, Stephen Munyakho anytime from now atakuwa anaingia nchini Kenya. And guys, I can't wait. Niwaletee hapa niwaambie this is Stephen Munyakho finally. And guys, hii imekuwa like oh, kumbe Margaret Nduta pia anaweza kuwa forgiven. Niko hapa nafikiria about Margaret Nduta. And I'm like, yo, hata Margaret Nduta maybe kuna uwezekano mkubwa ataachiliwa, maybe atahukumiwa, maybe atakuja afungwe huku Kenya. Inawezekana. Inawezekana guys. But Hassan Omar amesema hivi, na pia hiyo kitu ni kama kitu yenye imefanya watu wengi wa feel like ana push kesi ya Margaret Nduta, ama ni kama hataki Margaret Nduta asaidike, cause ile time amesema, amemaliza kusema hivyo, ameongeza akasema kuwa tuheshimu nchi za wenyewe, and of course that's what we should do. Tuheshimu nchi za watu wengine. And let me tell you guys, kuheshimu nchi za watu wengine anamaanisha kuna wale watu wenye tuliona 120, one, no, 1020 wenye wamefungwa nje juu ya drug what? Yani au watu wa kuuza nini, wa kuuza madawa. 120 au ndio watu 1200 au ndio watu wenye wameshikwa nje ya nchi wakienda kuuza drugs, okay? Wakiwemo wengi ni Wakikuyu, hapo siwezi sahau. Wengi ni mimi ni Mkikuyu, si ati naonea Wakikuyu. Wengi ni Wakikuyu, okay? Ukiangalia kwa list watu wengi pale wenye wako nini ya kwanza ni Wakikuyu. Haya. So akasema kuwa watu ukienda nchi ya wenyewe enda uheshimu zile nchi, si kama Kenya. Saa hizi Kenya hata ukiua mtu hakuna mtu atakuua, maybe mob justice wakuue, lakini ukishikwa na serikali, my friend, hutanyongwa. Kitu yenye utafanywa utahukumiwa kama ni hiyo kinyongo, lakini hutaenda ati unyongwe hivi, ni ukae in Kamiti, Ama huko kwingine for whole of your life, ukae huko sasa. And guys, I'm so happy for him cause kuwa si vizuri, but sometimes, you know guys, hasira zinakuanga baya sana, and sometimes people are so so depressed. By the way, that guy amekaa ndani, that is how many years? Tuko 20, amekaa about, we call it 13 years, 13 ama 14, 40, about 13, let us call it 13, about almost 14 years ndio amekaa ndani. Na unajua sasa alikuwa anyongwe, so he's lucky, he's lucky cause mtu mwenye aliuana hii Kenya bado yuko ndani. Lakini sasa najua amejifunza, hope atatoka huko kama ukweli aliuana akuja uwe mtu mwingine hapa Kenya. But for Margaret Nduta, mimi kitu yenye naweza sema, I wish her all the best, cause kesi ya Margaret imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu kuona anadanganya. Hakuna venye utaenda uanze kudanganya, eh? Sometimes kuna mahali unafikanga ukishikwa, inabidi unapeana ukweli yote, unaongea chap chap, unaambia watu hivi ndio kunaenda, hivi ndio kunaenda, kulienda hivi, huyu ndiye alinipatia madawa nini, yani unaongea kama mtu mwenye amefunguka mahali. I wish angefanya hivyo kwa saa hizi angekuwa on the safe side, but saa hizi unaona Vietnam, serikali ya Vietnam inasema wewe ulidanganya. Hata kama serikali yako inaongea makosa yenye ulifanya kubwa sana ni kudanganya, heri tu ungeongea ukweli, unaona. So guys, hiyo nini ya Stephen Munyakho ndio imefanya nikuje hapa. Stephen Munyakho, he's 50 years now na maybe ako size 51 because amekaa mwaka mmoja huko jela. I'm so happy for her mom because mamake alijaribu juu chini kuomba watu last year. I hope mnakumbuka. Aliomba, alienda kwa like all social media platform, kwa TV zote, akawaomba wamsaidie at least aweze kuokoa mtoto wake. Lakini kila mtu akisikia zile pesa zote wanasema okay, tutatoa 3 million, 4 million. Zikifika 4 million watu wachoke, hizo pesa mtapeleka wapi? Naona. So watu hawakuchanga, my friend. Unajua kama ingekuwa ni 3 million ama 4 million watu wangechanga, but just think about 150 million Kenyan shillings. Ai, hizo ni pesa mingi watu wangu. Hizo ni pesa mingi. Ni zile pesa zenye president alitoa hapa juzi, alienda kwa kanisa akatoa, alafu tukalalamika sasa kila mahali. Anyway guys, achani niachie hiyo udaku hapo, nawapenda sana. I'm so happy for him. Na hope ata change, na hope kila kitu itakuwa sawa kwake. Guys, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye and take care. Much love.